أبو بكر يزيدك 100 دينار على ثمن
Kaingia kijana anaitwa Zaid ibn Haritha, ametumwa na Abubakar, anamwambia kwamba Abubakar atatoa zaidi ya dinari 100 katika bei mtakayotaja yoyote. Tutakupeni pesa mmwachie huru huyu kijana hapa.
200 دينار يا أمية.
Tutawazidisha hiyo bei yenu dinari 100.
محمد، ماذا بعد هذه المزايدة على العبيد؟
Kwanza bora anunuliwe tu huyu. Kashaanza kubadilika kusilimu huyu. Hata si hatumtaki vile vile. Bora mumuuzie tu huyo aondoke naye.
خذوه.
Haya, mchukueni, lete pesa hiyo hapo. Chukua pesa. Haya, ondokeni naye huyo, sisi hatuna haja naye. Kwa hiyo Bilali ibn Rabah akanunuliwa ili kumkomboa.
لو احتسيت الخمر
Lakini wakati huo huo binti Utba binti Zaid, Hindu binti Utba, kaka yake Hudhaifa naye kumbe ameshasilimu.
برضاء أبي يا أختاه.
هذا كلكم أولادي،
Wote nyinyi wanangu, mnagombana nini sasa? Huyu kama kasilimu, huyu bado, basi mwache.
أمنحك ما تريد ما تشاء.
محمد منحني الطمأنينة والسلام.
Baba, nakueleza Muhammad ndiye aliyeeneza amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hiyo huna cha kuniambia mimi ndio nishasilimu, fanya utakalo. Huyu mzee ndio alikuwa akitesa kule watu waliosilimu. Mwanae ambaye na yeye tayari mtoto wa kiume ameshaamua kuingia katika Uislamu.
ليس من أجلي، أشفق على أبي.
Kaka, msikilize baba. Hivi kweli ndio unaacha dini hivi? Kaka, yani wewe ndio umeamua ndio hivyo, muone muone muone.
إن ابن أخيك يسب آلهتنا.
Sikiliza Abu Talibi, hakika huyu Muhammad, huyu mtoto wa kaka yako anatukana sana miungu yetu.
مهلا يا أبا الحكم،
Wameenda kumshtaki mtume kwa babake anayemlea ambaye ni Abu Talib.
ما سكت
Baada ya kufiwa na babake mzazi akawa analelewa na huyu mzee.
هم الذين يتبعون.
وماذا تقول عنا العرب؟ شباب مكة يقودون شيوخها.
قل لي يا أبا طالب، كيف تختار السماء نبيا يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟
Lakini wewe Abu Talib, hebu angalia huyu mwanao Muhammad. Hivi kweli utume gani? Mtu anatoka anatembea mitaani, anakwenda sokoni, anarudi mitaani, tunaye chakula anakula. Mtume gani anakuaga hivyo?
يهلك أحد الفريقين.
Na kama ingekuwa utume basi angepata mtu mmoja miongoni mwa mabwana wakubwa wawili hapa duniani.
رنا مالا، وإن كان يريد جاها جعلناه سيدا على.
Sasa sisi tunakutuma, kamwambie mwanao Muhammad, ikiwa anataka mali tutamkusanyia tumpe, na ikiwa anataka cheo tutampa cheo, basi yeye atakuwa kiongozi wetu hapa. Nenda kamweleze namna aachane na haya mambo.
إن أراد السلطان أعطيناه مفاتيح.
Pia tunaongeza, ikiwa anataka utawala basi tutampa funguo za Alkaba zishike yeye. Ndipo mzee Abu Talib anaenda kwa Muhammad kumfikishia ujumbe aliotumwa na Makureishi. Lakini katika sinema hii zingatia kwamba sura ya Nabii Muhammad haitaonyeshwa mwanzo hadi mwisho, ingawa hapo Abu Talib amekaa mbele ya Muhammad.
الآن وقد سمعت ما قالت قريش يا ابن أخي يا محمد.
Mwanangu, nimekuja hapa kukusii, nimetumwa na Makureishi, nataka uniambie kauli moja na kuomba. Wamesema Makureishi kwamba sema chochote unachotaka watakupa, uachane na hii habari ya kutangaza kwamba eti hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu Allah. Ili jambo achana nalo mwanangu, unanihuzunisha katika umri wangu, una utu uzima. Abu Talib analeta majibu,
ما أعظم محمدا
wallahi Muhammad akukubali, amekataa katu katu.
عليه الدنيا فيأبى ويقول: يا عم، والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته.
Anasema yeye, baba yangu, hakika mimi kama mtanipa mimi dunia yote na vilivyomo, mimi nishaipuuza, na kama mtaweka jua kushoto mwezi kulia, nikubali, sitoacha mpaka dunia yote ijue habari hizi ninazozisema mimi.
هيا إلى رسول الله أن يجهر بدعوته، سنخرج هاتفين.
Mtume amesema kwamba mambo ya kuficha ficha sasa hivi basi shafika wakati, sasa hivi mambo ni wazi wazi, atakayetaka sawa, asiyetaka shauri yake, tunaingia mtaani.
ولا نعبد إلا إياه.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر،
Kwa hiyo maandamano ya kwanza kabisa yanafanyika, wanafanya action kuonesha watu kwamba sisi ndio Waislamu, kama mmekubali hamkukubali ndo tayari sisi, maana tunakuonesheni mjue kwamba sisi ni Waislamu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
الله أكبر، لا إله إلا الله محمد.
Kwa kawaida kunapotokea ukelele wa aina yoyote ile katika Maka, basi Makureishi walikuwa wakijikusanya katika Al-Kaaba, kwamba taarifa zote, habari zote zilikuwa zikitolewa hapo katika Al-Kaaba tukufu. Kwa hiyo mji mzima wakadhani labda kuna message fulani, kwa hiyo wakakusanyika wote katika Al-Kaaba tukufu. Abu Lahab na mkewe nao wanajiuliza kuna nini kwani huko?